How do we repay God? Ni jinsi gani tunaweza kumlipa Mungu? Sema amen. It is a simple question, but it can destroy our destiny or protect our destiny. Ni swali very simple. Yaani ni swali ambalo kidogo tu halina uzito wote, lakini linaweza kubariki hatima ama linaweza kulaani hatima. How do you repay God? Ni jinsi gani unamlipa Mungu? Kwa sababu kuna baada ya Mungu kuponywa, baada ya Mungu kukulinda, kukubariki na mambo mengi ambayo amekutendea, je, unamlipa vipi? Kwa sababu kuna watu wengi leo tunaweza kupitia shida, tunaweza kupitia hali mbaya, tukashangaa ni kwa sababu gani tunapitia hayo mambo, na tuko ndani ya kanisa, tuko ndani ya ibada, pasta anatuombeaga, anatabiri, tunasikia shuhuda za watu wengine, lakini kwa nini tunapitia haya? Jambo ambalo linasababisha watu wengi tupitie hayo ni kwa sababu ya vile tulimlipa Mungu, vile tulimlipa Mungu alipotutendea. Kwa sababu kitabu cha Proverbs 17:13, Proverbs 17:13, na naomba asa watoto wote watulizwe, ama nitawatuliza mimi. Proverbs 17:13, maandiko yanasema hivi, yanasema yeye arudishaye mabaya badala ya mema, badala ya mema, mabaya hayaondoki nyumbani mwake. Whoever rewards evil for good, evil will never depart from his house. Wakati unapolipa Mungu mabaya kwa yale mema aliyokutendea, maandiko yanasema ubaya hautawahi acha kutoka kwa nyumba yako. So kuna vitu tunaweza tukapitia leo na tukaombewa na tusipate jawabu kwa sababu vile tulimlipa Mungu alipotutendea, vile tulikaa na Mungu alipotutendea, vile tulikaa na Mungu alipotuinua. Sasa kitabu cha Deuteronomy chapter number 6 verse number 8, 18 to 6 to 18. Deuteronomy 6 to 18. Tasoma kwa haraka tu, ama pasa ukifika hapo unaweza kunisomea kwa haraka. Deuteronomy 6 32 6 to 18. Deuteronomy 32 6 to 18. Naenda tu kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, ili nikupatie mambo matatu ambayo jinsi tunastahili kumlipa Mungu. Maandiko yanasema, je, mlimpa Bwana hivi, enyi watu wapumbavu na ujinga? Je, mlimlipa Bwana hivi, enyi watu wapumbavu na ujinga? Je, yeye siye baba yako aliyekununua, amekufanya na kukuweka imara? Tuendelee kwa haraka. Kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi. Muulize baba yako, naye atakuonyesha wazee wako na waliokuambia. Yeye aliye juu aliwapa mataifa urithi wao, aliwabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadri ya hesabu ya wana wa Israeli. Twende kwa haraka. Maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho. Mfano wa tai atakayeharikishaye kiota chake na kukupatika juu ya makinda yake, akujua mbawa zake, akawatwaa, akawachukua juu ya mbawa zake. Bwana peke yake aliongoza, wala hapakuwa na Mungu mgeni pamoja naye. Alimpandisha mahali pa nchi palipoinuka, naye akala mazao ya mashamba, akamnyonyesha asali aliyotoka jabalini na mafuta yaliyotokota katika mwamba wa gumegume.
Siagi ya ng'ombe na maziwa ya kondoo pamoja na mafuta wa wana kondoo, kondoo ndume na kibashini na mbuzi na unono wa agano lililo nzuri, ukanywa divai, damu ya mzabibu. Lakini Yeshuruni aliyenenepa akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewawanda. Ndipo akamwacha Mungu, akafanya akamdharau mwamba wa wokovu wake. Wacha tukwamie hapo kwanza. Unaona, baada ya Mungu kutendea wana wa Israeli, baada ya Mungu kuwaponya, kuwatoa katika jangwa, kuwasaidia katika mikono ya mateso, Mungu akawakumbuka, akabadilisha maisha yao, akawapatia vyakula wakakula, hata miili yao ikabadilika, mavazi yao yakabadilika. Lakini baada ya hapo wakamlipa Mungu kwa mabaya, wakasahau kile Mungu aliwafanyia, wakapiga teke zile ishara ambazo Mungu alizitenda. Na hivyo ndivyo wanadamu tulivyo. Baada ya Mungu kututendea, akabadilisha maisha yetu, akabadilisha hata mavazi, hata nyumba zetu, tukaanza kula vizuri, tukaanza kuvaa vizuri, tukaanza kutembea vizuri. Tuliishi maisha ya taabu, Bwana akatuondoa katika taabu. Tuliishi maisha ya magonjwa, Bwana akatuponya magonjwa. Tuliishi maisha ya madeni, Bwana akatuondolea madeni. Tuliishi maisha ya taabu, maisha yasiyo na ladha, hatukuwepo na kibali, Mungu akatupatia kibali. Baada ya hayo mambo yote, ulimpatia Mungu nini? Ulimlipa Mungu na nini? Ni nini ambacho Mungu unamlipa nacho? Mwaka mzima amekulinda, amekusaidia kwa ile kazi na ile biashara. How do you repay God? Wana wa Israeli Mungu akawaongelesha jinsi ambavyo walivyofanya machoni mwa Mungu. Baada ya Mungu kuwatetea kwa mikono ya watesi, baada ya Mungu kuwaondolea njaa, baada ya Mungu kuwapatia chakula kwa meza yao, wakamlipa Mungu, wakasema, akapiga teke, umemnenepa ukakuwa mnene, ukamwandaa. Ndipo akamwacha Mungu, akamfanya akamdharau mwamba wa wokovu wake. Haleluya. Haya ni malipo wana wa Israeli wanamlipa nayo Mungu, baada ya Mungu kuwatendea, baada ya Mungu kubadilisha maisha yao. How do we repay God? Unastahili kuuliza moyo wako, leo nimekuja kumlipa Mungu na nini? Ni nini nimekuwa nikilipa Mungu nacho katika yale yote amenifanyia? Unajua, unaweza ukaona ni simple thing, lakini ngoja siku ile aidha Mungu aseme tu nikurudishe mahali ulitoka, ndio utajua mahali umefika ni mahali pasawa. Siku moja aseme wacha niondoe chakula kwa meza vile ulivyokuwa, ndio utajua kwamba kile chakula kinachokuja si kwa mkono wako. Siku moja aseme wacha uvae kiraka kile ambacho uko unavaa na siku hizi unavaa vizuri, ndio utajua kile unachovaa si kwa uwezo wa Mungu. Na ndio maana Deuteronomy chapter number 8 verse number 15, 8:15, sikia vile vinasema. Mungu anatuonya, anatuambia aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kutisha, lenye nyoka, lenye moto na inge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Angalia vile anamwambia mwanadamu, anamwambia Israeli, huyo Mungu ambaye amekusaidia katika jangwa, yeye aliyekuokoa na wale nyoka na wale moto na inge, nchi iliyokuwa na kiu, nchi ambayo haikuwa na maji, akakutolea maji katika mwamba ulio mgumu, kumaanisha mahali maji yalitoka, mwanadamu wa kawaida asingeweza kutoa maji. Endelea 16. Sikia vile anasema 16. Aliyekulisha jangwani, kwa maana jangwa halikuwa na chakula, lakini Mungu akapatiana chakula cha miujiza. Wasiojua baba yao zako Apate kutukuzwe, apate kujaribu, ili kutendea mema mwisho wako.
Huyo ni Mungu anatendea mema mwisho wako. Tuendelee.
Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu
ndio umenipatia utajiri. 18.
Bali umkumbuke Bwana maana ndiye akupaye utajiri, nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake aliloliwapa baba zako kama
Mungu wako, hivyo leo.
So Mungu anatutendea ama atatubariki
ku strengthen his covenant.
Kumaanisha ili andiko la Mungu litimie kwetu, baada ya Mungu kutubariki
tunastahili tusimsahau, ndio agano lake liimarike.
Wakati tunasahau mahali Mungu ametutoa na tumlipe kwa mabaya,
tunadhoofisha agano lake. Praise be to the Lord.
Na jinsi tunavyomlipa Mungu, hivyo ndivyo
inatuonyesha mabaya yataondoka kwa familia zetu ama mazuri ndio yatakuja.
Kwa sababu tumesoma hapo mbele kitabu cha Proverbs, alipae mabaya kwa mema, mabaya hayatawahi toka
kwa nyumba yake.
So kuna mambo hata ukaombewa hayawezi kukuondoka
kwa sababu ulimlipa Mungu na mabaya.
Kuna mambo hayawezi kuondoka hata ukatabirikiwa ama utolewe unabii. Lengo la hayo mambo kutoondoka
ni kwa sababu you paid God in an evil way.
Sasa how can we repay
God in a good way? Number one, naenda kwa haraka tu.
We can pay God
in a good way by our relationship with him.
Tutamlipa Mungu mazuri
kwa sisi kuimarisha ushirika wetu na Mungu. Na hapa ndipo kuna changamoto.
Wakati ule ulipokuwa na shida,
ulikuwa na ushirika na Mungu.
Usingelikosa ibada, usingelikosa maombi, usingelikosa kufunga, usingelishindwa kumalizia ibada. Unaanza na Mungu
na unamalizia na Mungu.
Lakini siku ile ulipobarikiwa,
ushirika wako bado umedumu.
Maana many believers,
percentage kubwa ya kanisa tunalipaga Mungu na mabaya ya ushirika wetu. Siku ile tulipokuwa na shida ndo tulikuwa na ushirika na Mungu. Ulikuwa unanyenyekea, hata maombi uliombea kikwenu, ukaongea mpaka ukanena kikwenu, hata iwe Yesu sijui nini Mulungu mbomu, ukakuja ukasema sijui Nyasaye, ngoja ubarikiwe. Nyasaye hata iwe Yesu mbomu inaondoka. Unaanza yes yes, thank you Jesus, hallelujah, we give you praise, praise. Hata hatujui nini unaomba. Thank you, thank you, glory, glory. Lakini kuna wakati ulikuwa una shida, ulikuwa unamwambia Bwana, nimekuja, nimekuja Mungu, wewe unanijua, mimi ni mtumishi wako Bwana, kama si wewe hata leo hii shida ninayopitia ningekuwa nimeshindwa. Lakini ngoja utolewe katika ile shida, maombi yako yanabadilika, relationship yako na Mungu inaondoka. Na hivyo ndivyo ilifanyika na mtu anaitwa Vashti. Vashti akiwa anachumbiwa na mfalme, walikuwa kwa marafiki, alinyenyekea.
Mfalme akisema njoo Vashti,
Vashti angelikimbia.
Nenda Vashti,
Vashti angelikimbia. Kitabu cha Esther mlango wa kwanza.
Siku ile Vashti alipoingizwa kwa ikulu, akawa malikia, mke wa mfalme. Siku ile mfalme alimuhitaji Vashti,
Vashti alisema sikuji. Angalia wakati ulipokuwa na shida, ukamwomba Mungu akakuondolea shida. Mungu akikuhitaji unapatikanaga. How do you pay God in your relationship?
Wakati ulikuwa hauna kitu, ulikuwa ukisikia sauti ya Mungu na respond. Sasa hii kitu kiko kwa mfuko, sahani imejaa kwa meza, pochi imejaa noti, akaunti inaweza kuwa na hesabu iliyo ya maana. Do you respond
to God vile ulivyokuwa ukiwa chini? How do you pay God with your relationship?
Maana relationship yako na Mungu matters. It is a payment to God.
Vile unaiconduct na Mungu wako inaweza ikaleta evil
katika familia ama ikaleta goodness katika familia. Praise be to the Lord. Number 2. Na ndio maana tukisoma mtu anaitwa Martha katika kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 38. Martha alimbembeleza Yesu kuingia kwa nyumba yake. Kitambo Yesu aingie kwa nyumba ya Martha ni kwa sababu kuna vile Martha aliongea. Hakuingia tu kwa sababu ameingia.
Lakini wakati alipoingia
ndani ya nyumba, Martha alishika shughuli zake. Si ameshaingia kwa nyumba? Si kila mtu amejua kwamba Yesu yuko kwangu? Akashika shughuli zake. Lakini palibakia na mtu mmoja anaitwa Mariam, alienda ku maintain the relationship with God. Na hiyo ndio Mungu anataka tumlipe nayo. Wakati amekubariki ndo azidi kuona ushirika na wewe.
Wakati anakuinua
ndio azidi kuona ushirika na wewe.
Wakati amekuponya
ndo azidi kuona ushirika na yeye.
Lakini wakati tunabarikiwa
tunasahau Mungu. Tunasahau kile ambacho mahali tulitokea. Na ndio maana unajipatiaga shughuli. Kiibada unakuja zile unatakaga wewe, sio zile Mungu anataka, zile umejisikia. Leo nimejisikia kwenda church. Leo najisikia kumsikia pasi ataongea nini? Pasi atabongaje? Alafu unakuja kumsikia pasi. Pasi leo ametokezea, pasi leo amekuwa ametuongeaga.
Lakini zamani
haukuongea hata pasi, uliongea pasta, mtumishi wa Bwana. Naenda tu kanisani nisikie mtumishi wa Mungu atatuongeleshea nini leo.
Ukitoka kwa ibada
unaanza kuongea mtumishi wa Bwana leo amegusa moyo wangu.
Lakini ngoja uinuke
kutoka hapo ulipo. Pasi leo anabongaje? Ngoja tumsikiege akirusha maboya maboya kule. Alafu anaongea anasema pasi leo amechelewesha ibada kweli. Kwani ajuege watu wako busy? Hata mwendo umebadilisha pasi. Sipendagi ile kanisa ya Kingdom. Pasi anatucheleweshaga sana. Lakini kuna wakati ulipokuwa hauna kitu hata ungelitamani kukesha kanisani.
Saa ile maisha yako
yamebadilika, unapatiaga Mungu limit kwa sababu you are busy. Busy. Busy, you are paying God with evil.
Relationship
yako na inajisi na mambo yako.
Mungu hakukubariki uvunje agano, alikubariki ili ustrengthen agano lake. Hakukutoa katika huo umaskini aone dhihaka, alikutoa
ili kingdom yake iinuliwe. Number 2, faithfulness to him is a payment of God. How are you faithful to God?
Maana kweli ulipokuwa
chini ulikuwa mwaminifu.
Ulipokuwa hauna kitu ulikuwa Ulikuwa na ile shida
mwaminifu. ulikuwa mwaminifu. Lakini shida ilipoondoka, kuna mtu mmoja anaitwa Sauli.